Majina langu naitwa Francoise Ntimirangeza, naishi Belgique. Mungu amenitendea maajabu. Watu waliniona hawaamini, wako wanakimbilia hapa kanisani. Mimi nilipata matatizo hivi ni miaka 25. Wakati mume wangu naingia Islamu, mimi nilimshika Yesu, nikakatala. Siwezi acha Yesu. Nimepigwa, nimeteswa sana sana Burundi. Nikajaribisha, nikauzisha viwanja Bujumbura, nikampeleka Ulaya mume. Juu nimeshika Yesu na mume wangu sitaki kumwacha, ingawa napigwa sana. Tulifika Ulaya, nikaanza mateso kaanza tena. Hivi nilikuwa naugua miaka 13 Ulaya. Hakuna ukimwi, magonjwa yote, mateso yote, baganga wakaishiwa, wakanambia utakufa hivyo hivyo. Watoto wakaona nitakufa. Watu wote walikuwa wanategemea nitakufa. Nilioza mguru.
Wakati unaumwa mguu ulipata shida au nini?
Wakati nilioza mguru bilikuya hivyo hivyo.
Ulikuja hapa kwa maombi ukiwa mguu wako na shida ndio kaja?
Baganga ni nyuma nyuma kabisa, watu yote balishasema. Desemba 2002 nilienda mbele, nilienda ku Facebook juu watumishi wote 8 zaidi balikuwa wameshindwa na kuniombea, wote wakashindwa kabisa.
Ndio.
Mungu akanambia nenda Facebook utapata muombaji atakutibu. Hiyo hivyo hivyo ndo nikajaribu, nikatafutisha huyu Mungu ananiambia acha, Mungu ananiambia huyu acha. Nikaenda kwa Baba Sumbe, sikuwa namjua kabisa. Roho ikanambia fata huyu utapona na mashida yote. Hii ushuhuda ni ukweli na Mungu anajua. Nikaanza mufata, nilikuwa nimeachana mifupa hapa mgongo, mashine, vipimo, wakasema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Niliponea kwenye mtandao.
Amen. Amen. She's from Belgium. She's here to glorify God. She has been suffering for so many years from different problems. As you can see the picture she's holding. She had once a problem of a leg and a back pain. And she just followed the man of God on social media by instruction of God, telling her to follow the man of God and you receive healing. She started following the man of God, and all the problems that she have mentioned were completely healed through watching the man of God on social media.
Magonjwa mengine,
Kwa hiyo uliponea kwenye mtandao wakati unatufollow.
magonjwa mawili niliponea kwenye mtandao wakati wazungu wote mamashine walisema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Hauna ukimwi, hakuna ugonjwa, lakini magonjwa yako hatujui.
Ni mgongo ndio ulipona kwa mtandao na nani?
Kwa mtandao
Ndio.
sikumbuki, ni vitu mingi. Nilikuwa naugua magonjwa 13 asiyoonekana kwa mganga.
Naona na mguu pia, naona picha ya mguu.
Muguru leoza ingini kavimba kabisa tumbo, unaona? Ilioza miguru ikavimba, tumbo ikakuwa kubwa sana na vimba tumbo.
Hebu shemasi moja aje hapa asaidie kuonyesha hizi picha anayoonyesha hapa.
Angalia.
Sasa na upande ule.
Ni hivi. Yeah. Tumbo ikavimba, baganga wakakosa ugonjwa, napata kama kisu kiko kinanikata tumboni. Nikapata stroke, mishipi katika katika, nasikia nanuka sana damu mupua na mkinywa. Naambia watoto mimi nanuka. Baganga wakaona damu ilivujia ndani.
Okay. Sasa hiyo ndio tumbo sasa. Na tatu nyingine ilikuwa ninaona mguu.
Hii mguru ulivimba sana, baganga bakakosa ugonjwa,
Mpe huyu angalize wakati unatoa maelezo watu waone huo mguu.
huyu wa kwanza yote ilivimba kabisa. Angalia hapa.
Kuna huku na huku. My God.
Nilioza kabisa. Sina
Kwa hiyo mguu unaonekana umevimba.
nimevimba sana.
Baganga wakakosa ugonjwa, wakachukua hata nyama kwenda kupima mu mahospitali makubwa makubwa, wakasema hii magonjwa hatujui.
Ndio.
Nilikuwa nimeoza nalala miguu juu, baganga wanakuya kunifunga minani, nabaki nyumbani hivyo hivyo, kichwa chini, miguu yuru. Niliteseka sana. Nikapata ta ugonjwa kama hii, tule tuvidudu twa toilet twa choo tunauma. Hii magonjwa yote nilikuwa naugua saa 9 ya usiku ndo nateseka. Baganga walitafutisha hata mu mishipa ugonjwa gani, hata ile mishipa ya kidogo walitafutisha wakakosa.
Geuza hiyo mguu ugeuze, hivyo ndio umekaa.
Nimeteseka sana sana. Sasa watu yote walishasema nitakufa, watoto walishaona nafika mwisho kabisa, na shimama dakika 30 naanguka, na ikala dakika 30 na nachoka, na baki nalala.
Ndio.
Nasubiri kifo, nikasema Mungu jina lako litukuzwe. Nilikuwa nasema ta maumivu yote, najua Mungu utaniponya, Mungu utanisaidia. Mateso ya nyumba Mungu utasaidia. Kila siku nikiumia nasema jina lako litukuzwe. Sasa
Ndio.
nilikuwa nakuya kwa uficho juu bakijua nimekuya yo maadui banapita bananijaribu sana. Hata ndege natetemeka wala naanguka mu ndege ndani. Nikisema Yesu tu binaniachia. Mubalabala busi magharibi nisiende kuhemea, nakutana na kanamuke kamoja karefu.
Kanini?
Kanamuke kazungu.
Kama mwanamke? Aha.
Kanakuya hivi hivi mbele yangu, sasa vile kanataka kuniingia, nasema kwa jina la Yesu. Kanaruka sasa vile kana furahi.
Kanajisapia. No.
Mambo mengi siwezi sema hapa, ni mingi sana.
Sasa mateso haya yote mwisho imekuwaje?
Ona mateso gani? Hii madawa yote haina ugonjwa, nilikunywa miaka 13. Pressure nilikunywa miaka 13. Hii ni dawa ya mwisho kabisa, ile ya mtu atakufa. Hii ni dawa ya kutoa damu mukichwa. Hii ni dawa ya maumivu mutumbo. Madawa mingi. Tangu nikuya hapa kwa official juu wasinione wale maadui, ni marafiki tu wa mume wangu. Nilifika hapa Desembe mwaka jana.
Disemba mwaka jana. Ndio.
Nilikuya nikaanza kohoa hapa juu nilikuwa na kikohozi kisioisha, balikosa ugonjwa, mwili unaota kama mamba. Mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi naota mwili hapa kila mamba.
Inatoka kama majipu.
Vitu kama mwili wa mamba, nyoka, ile nyoka kubwa.
Magamba.
Magamba hapa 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 hapa, siwezi tembea, homa kubwa sana, miaka mingi, kila mwisho wa mwezi saa 9 ya usiku ndo nilikuwa nakufa. Ni vingi sana niliumia. Sasa ile wakati nakuya hapa nilianza kumbwa hapa mbele, nikakohoa sana sana sana, nilikohoa, balikosa magonjwa yote. Hapo hapo magonjwa yaliishia hapa. Sijarudi kohoa.
Amen, amen, amen. We give glory to God for the wonderful testimonies.
Tangu Desemba.
We see all the pictures. One of it, it shows the leg, how bad it was. The other one, it shows the stomach, how swollen it was. And she has shown us the pills that she's been swallowing for 13 good years. She has been taking. But all these pictures, the doctor couldn't see or define what was the sickness that was tormenting her. Yet she had all those medicine for 13 years. She remembered coming to this place. She had all of that. She had been suffering. A lot of things happening. The spirit was trying to block her not to come to this place. But she's here to tell before the Church of God that when she stepped foot on this place and she received prayer, all this problem, she left it here on this altar. We glorify God for that.
Amen. Ile pressure iliishia hapa hapa.
Pressure ilishia hapa pa Disemba ulipokuja Disemba.
Hapa hapa. Hii madawa yote sijarudi kunywa hata moja tangu Desemba.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. She said from December last year, all of this she stopped. She didn't swallow any pills from then until today.
Na hivi wanaanza nisema niko Freemason, niliomba kwa Freemason nikasema Mungu mwenyewe anajua, niko mchawi, Mungu mwenyewe anajua. Namtukuza Mungu sana sana sana. Nilipata Mungu hapa, waombaji walishindwa wote mingi na magonjwa 13 asiyojulikana kwa waganga wa Ulaya.
Lakini leo namshukuru Mungu, umerudi kumshukuru Mungu, amekuweka huru.
Mungu namshukuru namtukuza, nacheka, sikuwahi kucheka, nacheka, nafurahia mpaka nalia kwa furaha.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus. She's happy. She rejoices. Now she don't tear because of the sickness, but she tears for the joy that God have healed her.
Hivi vitu ni vya ajabu sana.
Baba yetu alikuwa kule Amerika, nikafata vipindi vyote. Nilikuwa nasikia maumivu hapa mkichwa, nilipita naona nadondoka sawa sawa, madamu mingi kichwa, nikasikia mpaka leo hamna.
Amen.
Hii ulipiga wakati unasema
Wakati namaliza kudondoka
ulikuwa unatoa damu
damu na nilikuwa na maumivu pua inatoka huku juu, nilikuwa na kitu nanyanyua saa vile kilo 20.
kwa mdomo, kwa pua.
Baba kaongea akasema mushike kichwa yenu kule Amerika.
Ndio.
Hapo hapo nilidondoka, na ndo mara kwanza maisha yangu nadondoka, nikapita napona hiyo mchoko.
Wewe ukiwa Ubelgiji, mimi nikiwa Amerika, wakati nafundisha wananifuatilia kwa mtandao.
Ya. Nafata
Wewe ukadondoka huko Belgium, kwa hiyo ukaanza kutoa damu.
Nilipita nafanya picha juu nimesikia niko uhuru mukichwa.
Kutoka hapo,
Hakuna tena. Na ndo mara kwanza nimedondoka.
Amen.
pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. As she was following the man of God when he traveled to the country of America, she was watching the man of God. And I remember one day the man of God was praying. He said people should touch their head. And as she touched her head, he said she was feeling a very painful headache on the crown of her head. She felt some sort of blood coming. And there's a picture we saw, it was a blood. And then she fainted. And when she got up, from then she's okay. She's completely received her healing.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ndio.
Kuna wakati mizimu inakuya saa 9 kabisa, nashikwa yes, yes, nakatara kutoa, lakini nikiweza kutoa Yesu kinakimbia. Siku moja baba ndani aliniokoa, vilikuwa vimenipiga sana. Nikamwona baba nakuya huku, achia mtoto wangu. Hivyo hivyo nilipitana ramuka, oh, nikasikia ndio hivyo. Napenda sasa kushuhudia matendo makuu baba alitendea Bujumbura watu watatu. Mtoto wangu alifunguliwa, nakuwa natenganishwa, watoto wananikatara tamu akawa wanakosa kunisalimia, lakini mambo yote nishasamehe. Ile wakati baba iko Tampeti, nilipoenda nyumbani mtoto anaanza kunambia mama salama, mpaka leo ananiambia habari mama, magharibi, usiku mwema. Ila baba huyo mtoto ana shida ya macho, anaona paka hapa. Mungu akikuruhusu utamsamehe, utamsaidia.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Another testimony is that when the man of God was ministering in Bujumbura, she received healing because she was separated from the children.
Tuna
The children have been rejecting her. But after that crusade that took place in Bujumbura, the children started coming back and texting the mother, asking her, how are you doing? It's a love that have returned. We give glory to God.
kama mengine yapo mama, Mungu atakamilisha, atakamilisha.
God will accomplish everything.
Tunashukuru kwa ushuhuda. Mungu akubariki kwa ushuhuda huu.
We thank for God bless you.
Mungu akakutetea na uzao wako na mambo mengine ambayo yakuwa kwenye haja ya moyo wako. Unaporudi usikie ushuhuda na matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyafanya. Na wote wanaosikiliza wenye mateso sugu, Yesu amefufuka, yu hai, hajabadilika. Mungu akubariki sana.
Go and be blessed to you and your family and other people who have had this testimony, the people with a chronic sickness.
Jesus.
Jesus have rose again and he's alive.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Amen. Amen.